Tukimuuza huko. Lakini tuseme Susan hana bwana. Na nimesema ako na bwana. Kama Susan hana bwana, mimi nimuulize date na mimi niko na bibi. Sikusema sina bibi, niko na bibi. Lakini tuassume sina bibi na tuassume Susan hana. Nimuulize Susan, kuja tuende date. Susan yakubali. Nitaanza kumwambia lakini kama hukuji na nguo ya blue usikuje. Nitaanza tena kumpatia vikwazo Susan. Ati no nginya wikire nguo ya blue nigetha uke. Woka na kagoti ka red ndugoke. It is enough for us to support other people. It is for us to agree that you can support somebody else who is not from our community. Usitusukume sana. Reke tugusupport na ũrimũ ũrĩa tũĩ. Nĩ harĩ nginya kahinda ũrimũ wĩke atĩa? Ũthire na thoko ya ũrimũ ĩhingwo, tũhingũre ya ũgĩ. Kana tiguo? Na ĩkorwo he mũndũ kĩrathimĩtwo akohĩga gũtũkĩra rĩ, ona ithuĩ tũrĩ o ciana cia Ngai, no tũrĩ ũhĩga. Tũrekwo tũthiĩ ũguo kahora kahora na ũrimũ witũ tũgũthiĩ ũguo ũguo. Kwa sababu kuna shida zingine ni sisi tu tunajua. Na siongei tu mambo ya siasa. Mimi nasema kuna shida ambazo ni sisi tu tunaweza jua. Na nimesema mazishi kama hii mambo ya pombe. Umesikia mazishi kama hii Machakos? Si ni sisi tu Wakikuyu hapa tunakufa na hii pombe. Sasa tukisema tuungane sisi zote ndio tuweze kuangalia mashida zetu. Hii shida haiwezi kuelewa na mtu wa Homa Bay. Inaelewa tu na mtu wa hapa. Yeah? So nikisema wewe Kimani Ngunjiri, Susan Lee, ukai haha twaranirie ta ciana cia nyina ũmwe, tusiitwe wa kabila. Kwa sababu kuna shida zingine. Mimi kuna barabara ambayo iko huko Homa Bay, siwezi kuelezea ni wapi. Lakini mimi najua, na nilikuwa vice chairman wa kamati ya barabara. Ukiniuliza Bahati constituency, nitasema nitapiga duru huko bunge mpaka barabara ya hapa Kabatini kwenda Githioro iwekwe lami. Sababu naijua hapo Kabatini kwenda Githioro. Kuna shida ambayo ni sisi peke yetu tunaweza kuzielewa. Na ndiraigua ũguo ndakwĩra nĩ niĩ founder member wa Hustler Nation. No niĩ ndikwenda gũgakinya handũ ta ũrĩa mugaga Njonjo warĩ kũ, Moi warĩ kũ, na Gigi warĩ kũ. Ndikwenda gũkorio ũguo mũthenya ũmwe. Ngwenda gũthiĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, tũthiĩ tũkĩonaga, na ndio tumesema mwezi wa 11 tutakuwa na kikao huko Limuru ambao tunasema ni Limuru 3, kushikanisha viongozi wote, tukuje pamoja, tuulizane pahali tunaenda. Kukutana kwetu sio kusema kuna watu tunadhulumu. Na tumeona juzi, mliona huko Mombasa, rais wetu ameita watu viongozi. Nikaona Gideon Moi hapo, nikaona Kalonzo, nikaona Raila, nikaona viongozi watatu wa Kiluhya, Oparanya, Wetangula and Musalia. Tukisema sasa rais hawa hayuko hapo, tuseme rais ni kiongozi wa nchi. Mimi sikuweza kuona mtu ambaye ni hapa kwetu Mount Kenya region. Kwa hivyo tuli ciana cia nyau. Tuli ciana cia nyau ithuĩ. Ati no ati kibata gĩkĩ na ndumu ĩno gĩkũinwo nĩ andũ arĩa angĩ, ithuĩ nĩ magũcangiria. Twakinyire hau rĩ Ngai baba. Tulifika hapo lini? Ati sisi ni wa kushangilia, wengine tunaona pale. Gũtigũthiĩ ũguo hapana. Tumekataa. Tumekataa hiyo maneno, tumekataa. Wale wanaungana huko waungane. Kama sasa unajua sasa, na sina ubaya na Jubilee ndio chama nilichaguliwa. Lakini sasa bei ya Jubilee imeshuka, iko chini ya nusu mkate. Hata naona rafiki yangu Raila anauziwa. Arenderio bunda ĩrathĩtwo nĩ njũkĩ atĩ nĩ kware. Mũndũ ahenagio mũthenya ũguo nĩguo andũ mahiragwo mahu Ngai. No wega. Ukijifanya ng'ombe hautakosa mtu wa kukamua. Yaani Raila anadanganywa mchana ati nitakuuzia Jubilee. Ngai. Ũngĩthiĩ ũnengerwo Jubilee na mũgate nuthu, mũgate nuthu wĩna goro gũkĩra Jubilee. Lakini sawa tu, mtu akiona adanganywe sasa hiyo ni haki yake. Na tuna ubaya na mtu. Na tukue watu wa amani. Jana mlinifurahisha, mlipokelea Raila hapa. Si mlimpokea? Na ngarako mire gũkũ. Mũgeni nĩ rũĩ, ĩtiguo? Niĩ na gũkoma gũkũ. No akwĩra. Kwa hivyo tukue watu wa welcome kila mtu, kila mtu akuje apige siasa zake aende. Mwisho kabisa, Kesho kutwa tuko na ruling hii ya BBI. Muteme ya BBI ruling ni okay. Ni okay. Anyway, by the way, mutiũĩ tondu ona nĩ wega tondu ndĩramũteithia na kĩndũ. Amenya nĩ ũndũ wa kĩ? Nakwenda Kimani tũra nĩ ũhoro wa ma. Wewe uko na CDF kama mimi. Na umesema kitu ya maana. Hawa watu tuliambiwa na Kibaki secondary school za day ni free. Mimi ningetaka, sababu Kibaki ako hai na ako sawa, kwa heshima yake kama ako hai, hii maneno ya kufukuza watoto wa day secondary schools iache mara moja. Eh? Uhuru akakuja akatuambia primary school ni free. Mimi sifikiri Uhuru anakaa ng'ambo, si anakaa tu hapa. Lazima ninataka Uhuru asimame aseme mimi ndio nilisema secondary, primary school ni free na kusifukuzwe mtoto. Kama ni ya desk, nimewapatia two option. Kwanza tuwapatie watoto ruhusa wabebe kiti kutoka nyumbani wale wakuje nayo kwa. Wakati sisi tulikuwa tunasoma, hata kama hukuwa umelipa ile ilikuwa inaitwa development fee, ulikuwa unaambiwa usomee kwa dirisha sababu masomo ni bure. Si namna hiyo? Tutige kuingatĩrwo ciana na Kimani ngwenda tũrũgame hau na tuthiĩ kũrĩa bunge tũrehe mjadala. Primary school tusifukuzane, secondary day secondary schools mtu asifukuzwe. Ukisema ni ya chakula, wacha abekee githeri kutoka nyumbani asome halafu aende nyumbani. Mimi nataka hii Uhuru, hawa watu wa Mushene wamfikie hii maneno. Ashike hiyo. Tumekataa watoto wetu kufukuzwa. Tutikwenda kuingatĩrwo ciana rĩngĩ. Lakini hata wale wa boarding, Kimani, yule amepewa pesa mingi bursary, tunawapea nyinyi 5000, si ndio? Huko ndio muheagwo mbia cigana? Kũrĩa gwitũ nginya he kũndũ kũmwe tũheanagwo 2,000. Ona ingĩmũhe 10,000 rĩ, na school fees nĩ ngiri 45 rĩ, icio ingĩ nĩ ndikũmũrĩhĩra kweri? Koguo nyamũ ĩno kwĩragwo atĩ ũrarehe BBI nĩ ũndũ wa bursary nĩ ũrimũ. Reke andũ magĩe na kaũndũ karĩa karamarehera mbeca, tondũ inyuĩ mwahota gwĩthũkũmĩra kanyamũ rĩ, na githĩ mũtikwĩrĩhĩra school fees? Inyuĩ na ngamũrĩ athayu na ngamwĩremetwo. Tuache kuambiwa ati BBI itakuja ndio bursary upate bursary. Why can't I make you people get money in your pocket from your sweat? Mimi sikufundishwa na bursary, sikufundishwa na CDF, lakini wakati huo kulikuwa na kahawa na majani na maziwa. Lakini mtu anashindwa kuleta hiyo yote, anakwambia chukua BBI ati ndio tulipe. Huyo ni ulimu mayanga, ni ujinga mtupu. Lakini vyovyote koti itaamua, sisi tutakubali. Lakini ya muhimu, wale watu vijana hawana kazi, tuwapatie kazi. Nyinyi ambao mnaamka kujitafutia kila siku, tuwawezeshe kuweka pesa kwa mfuko. Kuna kitu kingine mnataka? Si namna hiyo tu, si ni kazi na pesa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.